Zendaya. Sasa sikiza mwanangu nikwambie. Mwenzako mimi nimeenda mpaka kwa mamake Mayasa kuhusu lile swala la barua. Sasa nilivyoenda nimeongea naye anasema Mayasa akasema nimpe muda. Na huku sisi katuambia hivyo hivyo na mjomba wako kaja kusema neno hilo hilo, Mayasa akasema hivyo hivyo. Sasa hebu kwanza mwanangu nisaidie. Kwa sababu hili swala mimi linaniumiza sana kichwa. Hebu niambie Zendaya, unaweza kuona shangazi yako Mayasa atajibu nini? Au unaweza kujua nini kitatokea?
Mama, mwenye maamuzi ni shangazi yeye mwenyewe.
Haya Zendaya, sina cha kufanya mwanangu, nashukuru tu umeniambia, manake naona majibu yanafanana. Yeye kasema hivyo hivyo, mama yake kasema hivyo hivyo, na mjomba wako kasema neno hilo hilo. Mayasa kasema tumpe muda, atasubiri, ataamua yeye mwenyewe. Na wewe unajibu hivyo hivyo. Inabidi mwanangu sasa tukae tu tumsubirie yeye mpaka atakapoamua. Sina tena la kufanya. Tumsubiri yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akimjalia jibu atakalotoa tuko tayari kulipokea. Sina budi na nitamwambia kaka na yeye atulie asubirie.
Mama, mbona barua jana haijaletwa? Kwani kuna tatizo?
Mwanangu, kuna tatizo. Dada yako kumbe alikuwa na mchumba mwingine. Kwa hiyo barua kagailisha. Kaniambia nimpe muda afikirie kwanza.
Sawa.
Shangazi, hivi Isma atanioa kweli mimi? Kwa jinsi alivyokuwa mgumu vile.
Acha uzembe. Tumia wanawake wako. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kivipi shangazi?
Sasa wewe unashindwa jinsi ya kumtega. Vaa vinguo vifupi. Akilala chumbani kwake pale unajifanya umesahau kitu, unaenda umevaa night dress. Unaona? Na mengine mengi, mbona tumekufunza unyagoni?
Sawa shangazi.
Dadangu, kama nilivyokuambia kwamba nitamtafuta Mayasa, nitaongea naye, na nimefanikiwa kumtafuta Mayasa, nimeongea naye. Ndani ya maongezi ambayo tuliokuwa tumeongea mimi na Mayasa, Mayasa kiukweli kaniambia ana mchumba wake ambaye wameahidiana vitu vingi sana, ikiwemo na hicho cha kuoana kama vile tulivyonihadisia dadangu, na nikamuuliza vitu vingi sana. Nimekaa naye muda mrefu sana, lakini alichosema kwamba ni vile kwa sababu mchumba wake alienda mjini kwa muda mrefu, kutokuwa na mawasiliano naye ndio ikapelekea mpaka kuwa naamini. Nikamwambia kwamba sasa vipi sasa kuhusiana na mimi na hili jambo letu, maana yake tayari tumeshalipanga na siku ya kutoa barua ndio hiyo ishakaribia, alafu inakuwa hivi. Mayasa alichoniambia ni kwamba nimpe muda akae ajifikirie, kisha aweze kunipa jibu. Kwa hiyo hapa unaponiona dadangu, kakako nasubiri majibu ya Mayasa, ni jibu gani atakaoniletea? Maana nimekuwa mnyonge sana, nimekuwa mpweke.
Sawa kaka, unajua mimi nilienda mpaka kwa mama yake. Nimefika na nikaongea naye. Kwa sababu nimeona nikikuachia wewe peke yako sio kitu kizuri. Ili tushirikiane tulihangaikie wote. Kwa hiyo nimefika mpaka kwa mamake Mayasa, nimeongea naye na akaniambia Mayasa hata huku kasema tumpe muda atalifikiria kisha atatujibu. Mimi nimeona jibu alilolitoa ni jibu la busara sana.
Kwa hiyo tukawa tumeachana hivyo na mama yake. Jibu moja tu. Jibu alilotugea sisi ndio jibu alilotoa kwao, kwamba atafikiria kisha atatujibu. Kwa hiyo kakaangu, mimi nahisi hapo neema ipo. Tusubiri, tumwachie na muda wa kufikiri, atatupa majibu, lakini mimi nina imani atatoa majibu mazuri tu. Usiwe na wasiwasi kaka, wewe tulia.
Sawa, manake yeye ndo muamuzi wa yote na ndo muamuzi wa hili jambo. Kwa ngoja tumpe muda huo aliohitaji, tujue anakuja na jibu gani. Lakini aisee, dadangu huwezi amini, nimekuwa mfungwa kwenye gereza la mateka. Sielewi hata nini nifanye na nini nisifanye.
Ndio hivyo kaka, inabidi tu tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu. Hakuna jinsi.
Sasa nakutuma. Nakutuma kwa makusudi. Uende shamba na Isma. Ukatumie zile mbinu zote nilizokuelekeza na zile tulizokufunza unyagoni. Umenielewa?
Sawa shangazi. Kuhusu hilo niachie mimi. Yaani nitamweka hapa. Ukirudi mwenyewe nitakwambia. Atarejea mwenyewe.
Isma! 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 Njoo. Msindikize dada yako mkachume mboga.
Sawa.
Mama, mwanao nimefezeheka sana. Mayasa amenifezesha sana kiukweli. Yaani amenifezesha na nimefezesheka. Mayasa ni mwanamke ambaye nilikuwa namwamini sana. Ni mwanamke ambaye nilimpenda, nilimthamini. Lakini hakujua upendo wangu uko wapi. Alinidanganya, alinificha na hakuweza kuniambia ukweli kwamba awali alikuwa na mpenzi wake wakiwa wanapendana. Kumbe ndani ya mapenzi yao mpenzi wake alimuaga kwamba anaenda mjini kutafuta maisha. Akifanikiwa anarudi hapa ili waweze kufanya prosesi za kuoana. Na hivyo mama, hivi tunavyozungumza, mpenzi wake na Mayasa wa zamani amesharudi na wanataka promises za kuoana. Mayasa hivyo vyote hakuweza kuniambia.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Usiwe na wasiwasi. Hata mimi nimechanganyikiwa sana, hata sielewi. Nimekaa naye Mayasa, kaniambia nimpe muda afikirie kwanza, afu atatoa majibu.
Sawa, kama yeye mwenyewe Mayasa ndo amesema umpe muda, na mimi ndo hivyo pia alivyoniambia nimpe muda, basi tumpe muda ili tujue ni jibu gani atakuja nalo. Ila nimeumia sana mama. Mayasa amenifezesha sana. Yaani hata hivi sijui kwamba ndugu zangu wataniona mimi ni mtu wa aina gani. Swala lilikuwa linaenda ukingoni. Ngoja tumpe muda ili tujue atatoa jibu gani.
Mdodo, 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 mdodo,
Yuko wapi?
mdodo.
Yuko wapi?
Nipo hapa.
Mdudu yuko wapi?
Hapa.
Yuko wapi mdudu?
Hapa. Hapa.
Wewe mbona unapenda sana kuleta masiala? Mimi sishakwambia sikupendi. Mbona unahangaika sana na mimi wewe? Unaforce vitu ambavyo haviwezekani. Acha ushamba wewe, tafuta mwanaume.
Hivi Mayasa ana nini yule cha kunizidi mimi? Kwanza mtu mwenyewe yupo kama moja. Ana hata mvuto. Umefuata nini kwake? Kwani wewe upoje? Una hata hisia na mimi? Hebu niangalie.
Sikia nikwambie, wewe sio aina ya wanawake ambao mimi natamani kuwa nao. Hauna mvuto. Haumzidi chochote Mayasa wewe. Mayasa anakuzidi kila kitu yani. Alafu hebu acha madoido yako. Tafuta mwanaume mwingine uolewe. Kaa mbali na maisha yangu.
Zendaya, mama nimemkuta.
Haujamkuta. Ila shangazi, muda uliotupa jibu gani utatoa?
Shangazi, kwa sasa bado mapema sana kuwapa jibu sahihi. Niendeleeni tu kunipa muda nijifikirie kwa kina zaidi. Siwezi kuwapa jibu la haraka wakati sijajifikiria kwa kina. Kwa hiyo nipeni muda nijifikirie zaidi na niweze kuwapa jibu sahihi.
Sawa.
Vipi, umefanikiwa?
Shangazi, bado ngoma ngumu. Yaani leo Isma nimemtega na mdudu mgongoni. Labda akinishika hisia zitampanda. Lakini wapi shangazi? Isma mgumu. Yaani sijui kama atanioa Isma. Shangazi.
We acha ujinga. Yaani mbinu zote zile nilizokufundisha. Mtoto mzuri namna hiyo, una jicho la kutuma message, una mguu wa bia. Eh? Unashindwa vipi kumtega Isma kweli? Eh? Mbona niangusha mwanangu? Mbinu zote tulizokufundisha unyagoni unashindwa kuzitumia?
Shangazi, sawa, nitajaribu.
Haya.
Mahabuba, my husband. Naona leo umedamshi sana. Mpaka unanitamanisha. Sasa mbona jana hamjaleta barua? Kuna tatizo?
Wewe hujui mambo yalotokea.
Au unajifanyisha tu kama hujui? Utakuwa unajua kila kitu. Ila hapa kwa vile umekuja kwangu hapa unajifanya kama hujui kinachoendelea nini.
Sasa ningejua ningekuuliza. Na hata niambia nani? Nimetengwa na jamii.
Vituko vyote unavifanya wewe.
Kwa sababu wewe ni mke wangu, ndio maana nimekuja kuuliza kwako. Jamii yote imenitenga, kasoro wetu mke wangu, ndio unaweza kuniambia ukweli. Kwa nini jana ameshinda kuleta barua? Shida nini?
Sasa kila kitu kimeharibika, hiyo barua itakujaje?
Tuachane na hayo kwa sababu haya yanihusu. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu linalonihusu. Jinsi ulivyodamshi leo, nataka kutoka na wewe. Twende kidogo tukaspendi spendi, au unasemaje?
Ah, kutoka huko tunaenda wapi? Kwanza tangu lini mimi na wewe tunatoka? Eh? Hivi shemeji, kwani hutaki kunielewa? Kila ninavyokuambia haiwezekani, tunatoka tunaenda wapi?
Hivyo kwa nini unapenda kunipinga? Kwa nini kila ninachotaka kuongea mimi unanipinga? Shida ni nini? Kwa nini unanichukuliaje? Unanichukulia mimi zamwamwe au unanichukulia mimi mjinga wa akili? Sipo timamu, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, leo ninakuja kulala kwako usiku, na hati yangu nikute pale kwenye meza, na ukinizingua nitakunyongelea humo ndani. Mjinga wewe.